Mimi niko hapa na muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki, Deputy President wa Republic of Kenya.
Pia hoi! Rumuruti hoi! Rais Ruto ni fire si fire? Rais Ruto ni noma si noma? Rais Ruto ni two term si two term? Wacha nione two term ya William Ruto jameni, two term ya William Ruto. Mheshimiwa Rais, asante sana. Mheshimiwa Rais, 2022 wakati unaomba kura ya kuwa rais, hii Laikipia ile hatari ilikuwa hapa ya ukosefu wa usalama ilikuwa mingi, lakini tangu uwe rais umefanya kazi na sasa hivi hii Laikipia kuna amani. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na kwa sababu Rais Ruto, sisi watu wa area hii, watu ya Laikipia tulikuwa na shida na umetusaidia, sasa tuko na usalama. Tunasemaje? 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 Mheshimiwa Rais, wakati unaomba kura, bei ya fertilizer ilikuwa juu. Umetusaidia kwa sababu sisi wale wengi ni wakulima. Bei ya fertilizer imetoka 7,000 sasa ni 2,500, na kwa sababu umeteremusha bei ya mbolea, tunasemaje? Tunasemaje? Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, umetuambia ya kwamba wewe unaamini maneno ya bottom up, unaamini mambo ya kuinua wale watu ambao wako chini kiuchumi ndio wapate riziki kidogo. Hii soko wenye kutumia ni wanabiashara wadogo wadogo ambao wanauzia mali yao kwa vumbi, kwa matope na kwa jua. Sasa watakuwa na soko ya ghorofa ambayo iko na wifi, ambayo iko na social hall, ambayo iko na vifaa ambavyo vinahitajika, mpaka cold room ya kuhifadhi bidhaa yao isioze. Unatujengea masoko vile vile. Leo umesema vijana ambao wanataka kufanya biashara kwa kila wodi, vijana 70 wasaidiwe na shilingi 50,000 ndio waanzishe biashara. Hiyo ndio bottom up ya kusaidia mama mboga, hiyo ndio bottom up ya kusaidia vijana. Na kwa sababu rais umesema mambo hayo na umetusaidia kuongeza ajira, tunasema wewe ni fire. Rais Ruto ni fire, si fire? Jambo ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kwamba unatupanga ile kazi bado ambaye bado haijafanyika, unatupanga ndio tuanze. Umesema ya kwamba utanituma hapa kwa sababu kuna barabara bado hazijaanza, nikuje nianzishe kwa niaba yako, na kwa sababu unaendelea kufanya kazi yetu, Mheshimiwa Rais, tunasema wewe ni fire. Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Wacha nione tu term ya William Ruto jameni. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Unajua, kama unataka kazi yako itembee haraka, unapata msaidizi wako awe amesoma kukuliko, ndio anakusaidia. Kazi ingine anafanya, wewe unapigiwa makofi, si ndio? Wacha nimuite muungwana hapa, anaitwa gavana wetu Mheshimiwa Irungu, atusalimie.
Asante, asante Rais wetu William Samoei Ruto, on behalf ya watu wa Laikipia County, nataka kuchukua hii nafasi kwanza kukushukuru sana kwa sababu tangu wakati wewe ulikuwa ushukani, tunataka kukushukuru sana kwa sababu katika hii kaunti yetu ndio tulipata amani, ndio watu wameweza kukula, ndio watu wameweza kulala, ndio watu wameanza kuchunga ng'ombe zao kwa sababu ya ile amani umeweza kutuletea. Tunataka kukushukuru Rais kwa sababu ya zile affordable house ile sasa tuko naye kule Nanyuki, ile tuanzisha hapa, ile tumeanzisha Nyahururu. Tunakushukuru sana Rais wetu, tunataka kukushukuru sana kwa sababu ya vile umefanya kule kwa Wildlife, Ile ya Rariak. Tunataka kukushukuru sana Rais. Kwanza tunataka tena kukushukuru sana kwa sababu leo umeleta county headquarter hapa na tena ukatuanzisha the county headquarter ya police. Tunataka kukushukuru sana, na sasa lobby letu ni ya kwamba ebu hata county commissioner akuje hapa, hata manyumba za county commissioner na housing ya county commander hata hiyo ikuje hapa. Rais, tunakukumbusha tena mambo ya mega dam ya Rumuruti, tunakuomba kwa sababu sasa hapa tumekuwa wengi na tena hii ni county headquarter, tungekuomba rais wetu ukiweza kutufanyia hayo tutashukuru. Tutakushukuru kwa sababu ya hiyo barabara ya kutoka Rumuruti kwenda Nanyuki na hizo barabara zote umesema utafungua kwetu, tunakushukuru sana Rais, tunakupenda na tunakuambia kwamba tutashikiliana pamoja nawe na tutafanya kazi pamoja nawe, na tunakushukuru, tunasema Mungu akubariki, akutende mema, na tunasema asanti, asanti, narudi tena sana. Asante sana, thank you very much, asante.
Wacha nimuite mbunge wetu Mheshimiwa Wachira Karani.
Rumuruti eh! Laikipia eh! Rais wetu Ruto eh! Mimi, Your Excellency, kama mjumbe wa Laikipia West, nachukua nafasi hii kushukuru serikali ambayo wewe unaongoza, kwa sababu kwa miaka mingi sisi watu wa Laikipia West tumekuwa tumesumbuliwa na ujangili hapa. Tangu ukalie usukani, rais, umetumalizia hiyo maneno. Mungu akubariki, asante sana. Laikipia eh! Laikipia eh! Rumuruti oe! Asanteni sana.
Haya, niko hapa na mama wetu wa kaunti, Mama Jane Kagiri.
Asanti sana, asanti sana. Sasa tunyamaze, tuongeleshe president. Your Excellency the President, Laikipia hoye! Laikipia hoye! President aendelee asiendelee? President ako sawa, hayuko sawa? Your Excellency the President, siku ya leo kama Mama County nimesimama hapa kukushukuru. Kukushukuru kwa sababu umetuletea usalama katika kaunti ya Laikipia. President, nakushukuru kwa ile upendo umetuonyesha kama kaunti ya Laikipia. Barabara ya Nanyuki Rumuruti itaanza kujengwa huu mwaka. Barabara ya Nanyuki Doldo itaanza kujengwa huu mwaka. Soko zetu zitajengwa huu mwaka. Your Excellency the President, stadium zetu zitajengwa huu mwaka. Hiyo yote tunasema asanti sana na uendelee kushikilia Laikipia, na zaidi ya yote, tafadhali tunyamaze kidogo. Nataka kuomba kontrakta yote ambaye anapewa kazi katika kaunti ya Laikipia. Sisi tumesomesha watoto na tuko na watoto. Kazi zote zifanywe na wananchi wa Laikipia County. Mchanga yote imwagwe na watu wa Laikipia County, mawe yote iletwe na watu wa Laikipia County. Asanteni sana, Mungu awabariki na ninawapenda sana.
Wacha nimuite ndugu yangu Mwangi Kiunjuri.
Haya, haya, asante. Asanteni, thank you. Basi Rais wa Jamhuri ya Kenya. Haya, sawa sawa. Haya, haya. Tunasikilizana. Hebu nisalimieni hapo nyuma. Salimieni, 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 salimieni. Asanteni sana. Basi tutulie. Tutulie, tutulie sasa. Rais wa Jamhuri ya Kenya. Wakati umefika hapa Laikipia, unajua barua ya roho unaisoma kwa banda la uso. Hawa watu vile unaona wamekushangilia ni ile iko ndani ya roho yao. Hawa watu walielezewa haiwezekani na wale wapinzani wako. Wale wapinzani wako hawakuwa wakulima na tena pastoralists kama sisi. Wale ambaye ni wafugaji Wanasema tunasemanga yule mukafi, a pastoralist, hakai mahali ambaye ulimuacha. Hawa watu wakashindwa, wewe ni mkulima na wewe ni pastoralist. Hawa watu mahali walituachia 2023, ile wa maneno walikuwa wanapea hawa watu ati hii serikali ni bure, hakuna kitu itafanya, wakashindwa kutakuwa na 2024, 2025, 2026, 2027. Wakati mahali walituacha, hawakuacha soko ya Rumuruti imeanza kujengwa. Hawakuacha barabara ya Rumuruti Nanyuki imetangazwa kufanywa. Hawakuacha stadium ya Nanyuki imekuwa tayari itafanywa. Hawakuacha mabarabara zetu zote ambaye ni za serikali zote zimetangazwa, na ni barabara moja tu, rais, tunakuomba. Hawa watu ya Rorian, barabara yao Kapkures kwenda Salama, hiyo barabara peke yake, hiyo barabara peke yake rais, ndiye tunataka tutangaze peke yake. Wewe uende Nairobi, tembea Kenya mzima, tuachie kazi ya kunyoroshana na hawa wapinzani wako. Hata hawa wapinzani wako rais, hawa wapinzani wako wengi hawana hata ile nguvu ya kupigana na wewe. Wale ni watu ya rika yangu tu, pengine wakaribie Kindiki kidogo, lakini watu wako chini sana kwako rais. Hawa ni watu wetu, tuachie na profesa na wengine tunyoroshe hawa watu. Tunawaelewa. Hawa watu wanafungua mdomo, wanashindwa. Laikipia tulisonga mbele. Kenya imesonga.